Okay, welcome. Mambo vipi guys? Last time tulishikia hapa tuliona jinsi ya ku test na tuli configure project yetu ikae sawa, but nilikuambia nitakuelezea maana ya vitu nilivyofanya. Kwa mfano, umeona hii test inapatikana kwenye folder ambayo tunaita pages. Pages jamani, humu tunaweka web page. Web page. Web page ni chochote ambacho unakiona, page yote ambayo unaiona kwenye web. Okay, so hapa maana yake sasa hivi nina page moja ambayo ni test page, okay? So vile vile nataka tuzungumzie ile hapa file. Unaona humu kwenye file ya test kuna vitu nimeviandika, ila najua ufahamu maana yake. Sasa kuna kitu nataka tuzungumze katika React kutengeneza muonekano au user interface, tunatumia vitu fulani, kuna vitu component. Component ni chochote au ni yani ni function ambayo kazi yake ina return HTML document, na inaweza ikawa function au vile vile iwe class au function. So manake hii unaiona hapa ni function component, kwa sababu unaona hapa kuna function, na vile vile nimezungumza hii inabidi i return HTML codes, maana unaona kuna div hiyo. Okay, so naomba tuzungumzie maana ya component. Tuzungumzie maana ya component ni kodi za JavaScript ambazo kazi yake ni kutengeneza muonekano. Hizi zina sifa zifuatazo. Okay, moja, hii component inabidi i return HTML design mnavyoona, na hapo unaona kuna return. Umeshaelewa. Vile vile tumesema component zipo za aina mbili. Okay, aina za component, kuna class na ole function. So hii ambayo unaiona hapa ni function. So design hiyo. So inabidi kufahamu kuwa kutengeneza muonekano, jamani, tunatumia component, na hizi component sifa yake inabidi return HTML codes. Okay, unaona, so nimeelezea vizuri. So hapa vile vile nimeelezea maana ya hizi pages, maana yake ni web page. Na maana unaona, hebu hapa twende tu server kwa kufanya testing directory build run npm run dev. So run server. Okay, naona hapa ndo ina run imeshamaliza. So hebu twende kwenye localhost 3, vile vile twende kwenye test, sababu hizi nilishasema ni web pages. Okay, so we hapa, so let's do localhost 3 test. Okay, unaona mambo vipi siko ikoje. So design hii test maana yake ni component ambayo imetumika kutengeneza muonekano au div ambayo ina mambo vipi siku yako ipoje. So hapo unaweza ukawa na web pages za kutosha. Kwa mimi hapa nina moja, unaweza ukaongeza labda this second page. Okay, yes, let's copy this, let's copy. So unaweza ukawa na pages nyingi. Let's change name hapa, let's page. Okay, so kama nikaenda kwenye URL nika change, nikatoa test nikaweka second page, kaona hapo, let's change hii hapa, tuseme labda mimi ni second page, mimi ni page ya pili. Okay, so unaona hapo, let's run hiyo hapo. So na hii umeshaelewa. So inabidi ufahamu page maana yake, na vile vile umeona hapa nimeandika npm run dev. Okay, ngoja nikuelezee hapo kwenye terminal. Nilikuwa tunaandika npm run dev. Hii Ukienda kwenye package.json, hii inatumika ku run file tulilolitengeneza mwanzo ambayo inaitwa server.js, na ile hapa file ndio ina contain configuration zote za server yetu ya Next na umeshaelewa. Kwa configuration za server zinapatikana humu, umeshaelewa? Hizi hapa zote, na hizi hapa imebidi uziweke kwa sababu yaani ndio utaratibu ulioko, inabidi ile hapa file uwe nao. So maana yake ukiandika npm run dev, maana yake unaenda una run script hii hapa ya dev, umeona? Na hii by default unaona ina run server file, na hii sasa umeshaelewa. So ili project yetu iende, server inabidi iwe on, yaani unapofanya changes, unapo update vile vile, ili project yetu iwe hewani inabidi server iwe on. Na hii hapo umenipata. Okay, na ndio maana unaona hii nimeifanya on kwa kufanya hivi na npm run dev. Okay, na hii hapo umenipata. So utoke hapa. Hapa vile vile unaweza uka create index page. Index page jamani, ni page ya kwanza au ni page ambayo inatumika endapo kwenye URL hatujaandika page yoyote. Kwa mfano, umeona hapa tumeandika second page. Endapo tuandika chochote inabidi iende kwenye index page. So kwa sasa index page haipo, na maana wanakuambia page could not be found. So nikienda hapa kwenye page nikatengeneza index.js, let's go, let's paste, let's do this, let's home page. Okay, jamani, inabidi uhakikishe always una export function. Umeshaelewa? Always una export. Hii maana yake inatumika ku export na kuifanya page itambulike. Usipofanya hivi lazima itakataa. So let's change hapa, let's say mimi ni page ya kwanza, andike mimi ni page ya kwanza ya mwanzo kabisa. Pia ni page na pia inatumika mtu asipojaza name of page in URL. Sawa. So unaona hapo, unaona hapa hatujaweka chochote, imeenda kwenye index page. So endapo nitataka niende kwenye test, piga hivi, na hii umenipata. Ila vile vile unaweza ukaenda kwenye index page vile vile kwa kuandika jina la page ambayo ni index, ukaenda pale pale. So na hii umenipata, najitahidi niende haraka. Okay, yeah. Baada hapa jamani, naomba tujifunze jinsi ya kuweka CSS au styling kwenye HTML.